Tunaanza na taarifa ambayo ni kwamba tunasema wanafunzi 130,000 ambao waliweza kufanya mtihani wa KCPE mwaka uliopita hawajaweza kujiunga na kidato cha kwanza. Utafiti wa Wizara ya Elimu unaonyesha kwamba wanafunzi milioni 1.2 wamejiunga na shule za upili katika kaunti 47, lakini kaunti ya Kajiado imesajili idadi ya chini zaidi ya wanafunzi. Brenda Wanga anaarifu zaidi.
Mercy Muoko anapaswa kuwa shuleni pamoja na maelfu ya wanafunzi wengine, lakini kutokana na sababu tofauti, ndoto yake ya kusoma imefifia kwa sasa. Kisa na maana, ukosefu wa karo na kujiunga na shule ya upili.
Saa zingine nahisi vibaya, nahisi kulia, nahisi kujihurumia. Hadi kuna wakati nilikuwa naambia mzazi mimi naenda kutafuta kibarua.
Na si yeye pekee. Huko Nyamira, Trevor aliyejizolea alama 371 anatarajiwa kujiunga na shule ya Cardinal Otunga Mosocho, lakini karo imemponza. John Makori naye alipata alama 322 na bado anasubiri kuingia shule ya upili ya wavulana ya Nyamira.
Nisipopata mtu wa kunisaidia, sioni kama nitatimiza ndoto yangu ya kuwa rubani. Nitabaki tu hivi venye nilivyo, na sitakuwa na nyumbani na sitakuwa na mtu wenye ndaweza kuita mtu wa kwetu.
Pesa za kunipeleka shule zimekosa kwa vile tunaishi na shosho, hatujui pahali mama alipoelekea. Sasa njia yote imekosa, shosho amejaribu, hakuna njia ya kunipeleka shule.
Wizara ya Elimu imedokeza kuwa wanafunzi 130,000 hawajaweza kujiunga na shule za upili. Utafiti wa Januari 26 unaeleza kuwa jumla ya wanafunzi 1,031 hawajaripoti shuleni. Wizara pia inasema kuwa kati ya wanafunzi milioni 1.39 waliotarajiwa kuingia shule ya upili ni asilimia 91 tu wamewahi kidato cha kwanza. Matukio ya usajili wanafunzi wachache yameripotiwa katika Kajiado ambapo asilimia 64 pekee ndio wamejiunga na shule za upili. Shule zilizoko Kilifi, Narok na Isiolo pia zimerekodi idadi chini ya asilimia 80. Lakini Laikipia, Nyeri na Samburu zimerekodi idadi kubwa zaidi ya wanafunzi waliojiunga na shule za upili. Shule zilizoko Nairobi na Nakuru zimerekodi asilimia 98 ya wanafunzi waliojiunga na kidato cha kwanza, huku Marsabit ikiwa na idadi ya asilimia 97.
I therefore urge parents, guardians and all stakeholders to ensure that all our learners transit to secondary school level.
Serikali inataka kuwe na asilimia 100% ya watoto kuendelea na masomo katika shule za upili, lakini kufikia sasa ni asilimia 91 tu imeweza kuafikiwa. Aidha, wanafunzi 3128 ambao ni vijana na wasichana 2595 wameazimia kujiunga na vyuo anuai mwaka huu. Na huku mwezi wa pili wa muhula wa kwanza ukikaribia, wanafunzi kama Mercy, Trevor na John wanatumai kuwa watapata fursa ya kujumuika na wenzao shuleni. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.